E bwana, ndio nakupa kongole mtazamaji wa ITV popote pale ulipo na kukaribisha kwenye kipindi chako bora kabisa, kipindi cha mapishi. Eri kwako wewe ambao umekaa mbele ya runinga na kuamua kuifungulia ITV Super Brand. Mimi naitwa Sande mwana wa Tembo, unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Ukiangalia nyuma ni ukumbi mkubwa kwelikweli wa sherehe mbalimbali, nikimaanisha harusi, send off, mikutano. Lakini pamoja na mimi kufika hapa Modamba Social Hall and Restaurant, nitakwenda kule jikoni. Kule ndio kuna balaa, kila aina ya vyakula, nikimaanisha vyakula vya kimataifa, vyakula vya Kitanzania, vyakula vya Kiasia, vyakula vya Kihindi na vyakula vya sisi wenyewe vya asili kutoka Modamba Social Hall and Restaurant. Tutakwenda jikoni tuone wapishi nguli wametuandalia nini. Mpiga picha anaitwa Mansur Abdalla Huseni, mtaalamu wa sauti ni Sostenes Segwenda. Tutakwenda kule tuone mazuri kutoka Modamba Social Hall. Oh yes, twende pamoja.
Karibu mtazamaji wetu kwa siku ya leo, tumekuandalia pishi la leo itakuwa ni naenda kuandaa pepper steak. Pepper steak ambayo utatumia nyama steak ya kawaida ambayo unaweza ukanunua wewe mwenyewe ukachukua ukatoa zile ngozi ngozi za juu kama nilivyotoa hapo, unaona imekaa vizuri, haina nailoni zile zote nimetoa. Then baada ya hapo unaipiga namna hii, kuisambaza hivi taratibu, unapiga namna hii ili iwe nyepesi, iweze kuiva kwa haraka na iwe vizuri. Hiyo ni pepper steak. Baada ya kuipiga piga hivi, sasa tunaenda kuiwekea marination yake. Tunawekea viungo vyote kwa ajili ya kuilainisha na pia kuwa na ladha. Tunaanza na tangawizi na kitunguu swaumu ambao tayari tushaandaa. Tunaweka vinegar kidogo, tunaweka soya sauce, tunaweka chumvi kidogo, tunaweka mafuta. Baada ya hapo sasa tunachanganya namna hii hapa, nageuza namna hii, nageuza namna hii. Baada ya hapo tunaiacha kwa ajili ladha iingie ndani na iweze tangawizi iweze kuingia kuzama ndani na iweze kuwa laini. Kwa hiyo tunaisubiria kidogo kama dakika kadhaa. Kwa wakati huo tunasubiria, tunafanya maandalizi ya mambo mengine kwa ajili ya kusevia hii nyama yetu. Kwa sasa hivi sasa tunaenda kuiweka kwenye moto na kuifried ili iende iweze kuwa tayari. Tunaanza na mafuta, tunaweka mafuta chini ya frying yetu kwanza. Tukishaweka mafuta, sasa tunaenda kuweka nyama yetu ambayo tunaiweka namna hii, namna hiyo.
Namna hii hapa. Tunaiacha hivyo pande moja kwanza. Hii inaitwa beef pepper steak. Unaigeuza geuza namna hii, namna hiyo, namna hiyo, nageuza. Hiyo ndio beef pepper steak. Natengeneza namna hii, nageuza namna hii. Hii kwa siku ya leo tunatengeneza Modamba Classic Pepper Steak ambayo ndio leo tunaitengeneza, na mpaka hapa ndio hii tunaendelea nayo. Hapa iko jikoni, na jinsi ninavyotengeneza njia ni hiyo ambayo nimetumia. Kwanza nilianza na kumarinate, na mpaka nakuja kufikia hapa sasa naanza naipika sasa, naikaanga. Hapa bado naendelea kuitengeneza pepper steak yetu, bado tunaendelea kuigeuza ili iweze kuiva, kienda kwa mteja, mteja aweze kuenjoy. Bado tunaendelea kidogo bado. Mtazamaji ukitazama unaona sasa rangi yake na jinsi sasa inavyovutia. Hiyo ndio Modamba pepper steak. Nyama yetu ya pepper steak iko tayari. Kwa sasa tunaenda kuipua na kuweka kwenye sahani ili kwenda kwa mlaji. Na nyama yetu leo itaenda kuseviwa na chips. Kwa hapa nitapanga kwenye sahani, nitapanga na chips zangu kwa ajili ya kuliwa na hiyo nini. Kwa ajili ya kwenda kwa mlaji. Hii hapa. Sasa nyama yetu ndio hii hapa. Pepper steak ambayo tunaenda kuiserve na chips namna hii hapa. Sasa tunaweka kuweka na salad kidogo kwa ajili ya kulia chips zetu namna hiyo.
Chapendeza chavutia, Modamba Classic Pepper Steak ndio chakula ambacho unakiona kwenye runinga yako mtazamaji wa ITV. Wanasema siku zote chema chajiuza, kibaya chajitembeza, na ukitaka unukie wanasema ukitaka unukie waridi lazima ukae na mtu ambaye ndio mwenye waridi yake. Na mimi nimenukia kweli kweli kwa sababu nimekuja kwa wenye Modamba yao. Umeona Hadi t-shirt walivyokuwa smart wa jamaa, t-shirt zao Modamba Classic Restaurant and Social Hall. Na Otieno ndo shefu mkuu hapa, kila kitu. Naamini vipindi vyote ambavyo vinaruka kutoka Modamba, naamini kuna kitu utakuwa unajifunza. Mwisho wa siku mimi nasema tu tembea uonje. Mwanangu, sema neno moja tu, roho yetu ipone bwana. Mimi si mpenzi sana wa nyama, japo natamanisha kweli kweli. Najua mpiga picha yangu Mansuri anapenda sana hii. Mimi ni samaki samaki samaki, unaona? Ukinitengenezea masamaki yale kama kipindi kile nabaki hapa. Lakini kasema ngoja nibaki kwa ajili ya watazamaji wetu waone kitu tofauti. Niambie, unawaambiaje watu?
Mimi naambia watu kwamba jamani, karibuni sana Modamba. Kwa leo kitu ambacho tumewaletea leo ni kitu moja hatari sana. Karibuni sana uje uone Modamba Classic Pepper Steak.
Bwana, ndio hivyo, uje uone na uje uonje Modamba Pepper Steak Classic kutoka hapa hapa Goba, maeneo ya shule. Fika shule ya msingi Goba, upande wa pili tutaona lile bango kubwa Modamba, ukumbi mkubwa kabisa. Mwanangu, hiki ni kwa ajili yenu watazamaji, kama nilivyosema, nimeonja sana vyakula vya baharini. Sasa hii pepper steak najua ni nyama nzuri kabisa. Mimi naomba niwape hii, wape bwana watazamaji. Hii ya kwao. Jamani, cha kwenu kwa elini.
Karibuni sana, hii ya kwenu nimewapa zawadi yenu. Karibuni sana Modamba.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.